بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. آل Imran aya nambari 199. Leo hii moja inatutosha ili kesho tumalizie aya ya mwisho ambayo ni nambari 200. Wa inna min ahli alkitabi, na kwa hakika wapo katika wale waliopewa kitabu, laman yu'minu billah, wenye kumwamini Allah, ambao wanamwamini Allah, wama unzila ilaikum, na wanaamini yale mliyoteremshiwa nyinyi Waislamu, wama unzila ilaihim, lakini vile vile wanayaamini yale walioteremshiwa wao, khashiina lillahi, ni wanyenyekevu kwa ajili ya Allah, la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawazifanyii biashara aya za Allah kwa thamani duni. Ulaika, hao wenye sifa hizo, lahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo kamilifu mbele ya Mola wao mlezi. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni mwepesi na wa haraka wa kuhisabu. Hiyo ndiyo tafsiri ya mukhtasari ya aya hii, lakini tuangalie nao wanachuoni wa tafsiri wanatoa maelekezo gani na faida gani katika aya hii. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, yukhbiru ta'ala, Allah anatuhabarisha katika aya hii, an taifatin min ahli alkitab, kuhusiana na kundi katika ahli alkitab, annahum, kwamba kundi hilo, yu'minuna billahi haqqal iman, wanamwamini Allah ukweli wa kumwamini. Liko kundi katika ahlul kitab wanamwamini Allah ukweli wa kumwamini, wa yu'minuna bima unzila ala Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, lakini vile vile wanaiamini Qur'an, kitabu kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma'a ma hum mu'minuna bihi min alkutubi almutaqaddima, zaidi ya imani walionayo kuamini vitabu vilivyotangulia. Alimamu Shaukani alayhi rahmatullahi ta'ala anatuambia hadhihi aljumla, aya hii siqat, imeletwa hapa, imewekwa hapa na imekuja libayani, kwa ajili ya kubainisha tu, anna ba'dha ahli alkitabi, kwamba wako baadhi katika wale waliopewa kitabu, lahum hadhun min ad-dini, ambao wana dini yao iliyokamilika, walaisa kasairihim, na hawa hawafanani na mayahudi wengine na manasara wengine na ahlul kitabu wengine, fi fadaihihim allati hakaha Allahu anhum, katika yale mambo ya fedheha walionayo mayahudi tulioelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo wa habari zetu tulipoanza kutafsiri aya zilianza kuwazungumzia mayahudi kama mnakumbuka vizuri, na baadhi ya tabia mbaya walizonazo kupitia kauli zao, lakini vile vile kupitia matendo yao. Baada ya kutoka hapo mubashara tukaja kuwazungumzia waumini na dua ambazo walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyowakubalia dua zao. Kwa hiyo kwa habari hizi ikaonekana hapa tuna makundi mawili tu, al-Yahud, tuna kundi la Mayahudi na tuna kundi la Waislamu. Naam, kweli tuna makundi mawili, lakini isije ikaeleweka kwamba tunapowazungumzia Mayahudi basi wote ni wabaya. Hakuna Myahudi aliyekuwa mwema akaacha Uyahudi akaja katika Uislamu. Ili isieleweke hivyo, kwa sababu kinachotakiwa kueleweka, jamani, kweli tuna makundi mawili, Mayahudi na Waislamu, lakini hata huko kwenye Mayahudi wako ambao waliachana na huu Uyahudi wenye sifa mbaya wakaungana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakawa Waislamu.
Kwa hiyo Allah ameleta aya hii kwa maksudi kututanabahisha kwamba pamoja na ubaya wa Mayahudi na sifa mbaya walizokuwa nazo, lakini lipo kundi katika Mayahudi lilitoka huko likaingia katika wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa inna min ahli alkitabi, na kwa hakika wapo katika wale waliopewa kitabu. Kuna kundi kutoka katika wale waliopewa kitabu. Sifa zao ni zipi? Laman yu'minu billah, wanamwamini Allah, wama unzila ilaykum, wanaiamini Qur'ani, kitabu mlichoteremshiwa, wama unzila ilaihim, lakini vile vile wanaamini vitabu walivyoteremshiwa wao, at-Taurat wal-Injil, na sifa nyingine ambazo zinaendelea. Qala Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari, mwanachuoni Abu Ja'far anatuambia, ikhtalafa ahlu ta'wili fi man uniya bihadhihi al-aya. Sasa katika kubandua mmoja mmoja, wanachuoni wamekhtalifiana kwamba ni nani katika ahlul kitabu waliokusudiwa hapa. Kweli kuna kundi, lakini je, kundi hilo kuna baadhi tunaweza tukawataja kwa majina kwamba wanaingia katika hii tazkia, yu'minuna billahi wa yu'minuna bilquran wa yu'minuna bitawrat. Ni kina nani hao? Faqala ba'dhum, wakasema baadhi ya wanachuoni kama vile Ibn Abbas na Jabir na Anas radhiyallahu anhum wa Qatada rahimahullah. Kiajemi, Kiarabu Atiya, lakini haya majina wala sio muhimu, yamekuja tu bil munasaba. Almuhimu mfalme wa Habasha, tunapomtaja mfalme wa Habasha inaeleweka ni nani. Kwa hiyo anasema baadhi aya hii inamhusu, ama katika wale ambao inawahusu aya hii ni Malik al-Habasha, mfalme wa Habasha. Na taban kana nasraniyan, alikuwa ni mnasara, na manasara ni min ahli alkitab. Wadhālika annahu lamma mata na'ahu Jibril alayhi salam li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi al-yawm alladhi mata fihi. An-Najashi Allah amrahamu alipofariki katika mji wa Habasha, Jibril alayhi salam alileta taarifa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku hiyo hiyo aliyokufa. Najashi huyu si katika masahaba, pamoja na kuwa aliishi zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sawa sawa, lakini si katika masahaba. Kakosa nini huyu mpaka asiwe si katika masahaba? Ha? Kakosa kukutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu yule ambaye anaitwa sahaba kuna sifa anatakiwa awe nazo kubwa, akutane na Mtume. La kwanza hilo, akutane na Mtume, alafu pili amuamini, alafu tatu afe na imani hiyo. Kwa hiyo ni mambo matatu: akutane na Mtume, la pili amuamini Mtume, la tatu afe kwenye imani hiyo aliyomwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo An-Najashi yeye ambacho amemiss ni kukutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo alipofariki An-Najashi katika mji wa Habasha, Jibril alayhi salam alileta taarifa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akawaambia masahaba zake, ukhruju fasallu ala akhin lakum mata bighairi ardikum An-Najashi. Jamani, twendeni tukamswalie ndugu yenu ambaye amefariki mbali na ardhi hii. Bwana Mtume akatoka mpaka Baqi', na kweli wanasema Allah akamfunulia, akawa anaona kitanda ama jeneza la An-Najashi, akamswalia kwa takbira nne, akamwombea maghfira. Hapa wanafiki wakapata cha kusema, wakasema muangalieni Muhammad amechizika, anamswalia mtu ambaye hakuwa Muislamu na amefia ardhi ya mbali. Kwanza hakuwa Muislamu mwenyewe aliposema, muangalieni Muhammad jinsi alivyofyatuka, anamswalia mtu ambaye amefia ardhi ya mbali, ardhi za Waajemi, alafu amekufa na dini ambayo tofauti na dini yake. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi alaya, Allah akateremsha aya hii kubainisha kwamba katika lile kundi la ahlul kitab waliomwamini Allah na huyo aliyeswaliwa pia yumo. Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billah, msifikiri Wakristo wote wamebaki Ukristoni, Mayahudi wote wamebaki Uyahudini. Hapana, lipo kundi la wale ambao wameslimu, wanajashi minhum. Hii ni kauli ya kwanza katika kuwadondoa dondoa wale ambao wanaingia mubashara kwenye aya hii. Waqala akharun bal uniya bidhalika Abdullah ibn Salam wa man ma'ahu.
Wengine wakasema katika waliokusudiwa ni Abdullah ibn Salam pamoja na wale walioamini pamoja naye. Abdullah ibn Salam huyu alikuwa ni msomi wa Kiyahudi radhiallahu anhu, lakini alimwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na alikuwa anamsubiri kwa hamu ahamie katika mji wa Madina. Ndio maana katika habari anazotusimulia na zilizomvutia yeye kuslimu mara tu baada ya kumuona Mtume, anasema lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Madina injafala an-nasu alayhi au qibalahu. Bwana Mtume alipoingia katika mji wa Madina, masha Allah, watu walikusanyika kwa wingi kwenda kumuona na kumlaki na kumpokea Mtume alayhi salatu wasalam. Anasema wa kuntu fi man injafal, na mimi nilikuwa katika hiyo nyomi. Falamma raaituhu, nilipomuona Mtume, qala araftu anna wajhahu laysa biwajhin kadhab, nilipomuona tu uso wake nikaona hii sura so ya mtu muongo, huu muonekano huu, huyu hawezi akawa muongo. Fakana awwalu shay'in sami'tuhu yaqul, hivyo ikawa jambo la kwanza nililomsikia anasema. Yani sura yake nilivyoiona ni sura nzuri, yani sura ya kuonyesha huyu ni mkweli, lakini maneno yake pia yakanimaliza. Akasema ayuha nnas afshu salama wa at'imu at'ama wa silu al-arham wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Sema haya maneno yaliashiria kwamba hayawezi kusemwa isipokuwa na Mtume, lakini ni maneno yanayoonyesha mtu mwenye upendo anayeamrisha jamii iishi kwa kupendana. Enyi watu, salimianeni sana, lishaneni vyakula kwa wale wenye hitajio hilo, lakini vile vile msikate kizazi, jalianeni nyinyi ndugu, na swalini usiku watu wakiwa wamelala, mtaingia kwenye pepo ya Mola wenu kwa amani. Anasema kweli hili tukio tu mimi lilinivutia, lakini sikutosheka, nikaenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nikamwambia ya Muhammad, inni sailuka an thalathin la ya'lamuha illa nabiyyun. E Muhammad, nina maswali matatu nataka nikuulize. Haya maswali hakuna anayeweza kuyajibu isipokuwa Mtume. Ukiyajibu mimi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Akamuuliza yale maswali matatu, Bwana Mtume akamjibu. Baada ya kumjibu akasema ashhadu annaka Rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Kama umenijibu hivi ulivyonijibu, manake unipatia, sina namna mimi ya kukataa kukuamini. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Rasulullah. Maswali aliyouliza mnataka kuyasikia? Maana naona mnanitazama kama vile kuna vitu nimeruka. La kwanza alilomuuliza, alimuuliza ma awwalu ashrati saa, ni ipi alama ya kwanza ya kiyama? Anakusudia alama kubwa. Bwana Mtume akamwambia narun takhruju min almashriqi fatahshuru an-nasa ila almaghrib, ni moto ambao utaanzia upande wa mashariki uwaswage watu kuwaelekeza upande wa magharibi. Kisha akamuuliza ma awwal ma yaakuluhu ahlul janna, ni kitu kipi cha kwanza watakachokula watu wa peponi? Na nyinyi mnakijua, jana tuliwaambia. Bwana Mtume akasema ziyadatu kabidi hutin. Alafu akamuuliza lile swali la pili, nini kinatokea mpaka mtoto afanane na wajomba zake au afanane na baba zake wadogo? Akamjibu hili mara nyingi huwa sipendi kuwajibu. Si niliwapa kazi ya kutafuta jibu lake jamani juzi. Kesho mtanipa jibu. Kesho ikikosekana kabisa, tukikosa jibu kesho tutatoa jibu kwa ufasaha zaidi, kwamba wakati gani mtoto hufanana na baba zake wadogo, au wakati gani mtoto hufanana na kina nani, wajomba zake, na wakati gani mtoto anakuwa wa kiume na wakati gani mtoto anakuwa wa kike. Hilo naliacha akiba. Kesho nikikosa jibu basi tutashirikiana kwenye jibu. Alipojibiwa maswali yake matatu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Kisha akasema ya Rasulullah, innal yahuda qaumun buhtun wa innahum ya'lamu biislami bahatuni. Akamwambia ya Rasulullah, mayahudi ni watu wa ajabu sana, waongo, wazushi, na wakitambua nimeslimu watanzushia mambo ya ajabu mno. Kama huamini, hebu tuma ujumbe waje kwako. Bwana Mtume akatuma ujumbe kwamba jamani, Mayahudi naomba tuonane. Walipofika pale akawauliza, ayu rajulin ibn Salam fikum? Ibn Salam, yani Abdullah ibn Salam ni mtu ambaye ana hadhi gani kwenu? Hapo kajistiri nyuma, hawamuoni na hawajui kwamba kaslimu. Wakamwambia ni msomi wetu na ni mtoto wa msomi wetu. Akawaambia alayhi salatu wassalam, araaitum in aslama, mnaonaje akislimu nanyi mtaslimu? Qalu a'adhahu Allahu min dhalika, astaghfirullah, Allah amlinde na hilo. Amlinde la lipi? La kuslimu. Yani wanaona kama vile ni jinamizi fulani hivi Uislamu. Fakharaja Abdullah ibn Salam, mara haya maneno yanaendelea, Abdullah ibn Salam akajitokeza akatamka tena, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mayahudi wanamsikia, wa anna Muhammadan rasulullah. Faqalu sharruna wa ibnu sharrina wa jahiluna wa ibnu jahilina. Pumbavu mmoja. Hakuna mpumbavu katika Mayahudi kushinda huyu, hakuna mtu mbaya katika Mayahudi kushinda Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume, si unaona nilikwambia hawa watu jinsi walivyo. Lakini Uislamu wa Abdullah ibn Salam pamoja na hizi changamoto ilikuwa ni sababu pia ya kusilimu wengine wengi, sababu alikuwa na hadhi yake na nafasi yake. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika siasa yake kwenye da'wa alikuwa ana target sana wakuu, sababu anajua akislimu kiongozi wa kabila kuna wengine wengi huko chini nitawavuna. Kwa hiyo hata miamala yake na viongozi wa makabila ilikuwa ni miamala tofauti kidogo. Alikuwa ana hirs na anajaribu kila namna, akipata kiongozi akislimu anajua itakuwa amepata idadi kubwa. Na kweli hili lina uhalisia. Kama mnakumbuka habari za Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Mtume alishughulishwa na nini mpaka akampa muda kidogo huyu Ibn Ummi Maktum? Ni da'wa. Na kina nani aliyokuwa anawalingania? Sanadidu Quraish, wale mabwenyenye wa Kiquraish ambao walikuwa wanaamini hawa wazee wa Kiislamu hawa hapa nakula bingo, hawa wengine wadogodogo wote hawa watafuata. Na mara nyingine pia Bwana Mtume katika siasa yake kuna wanawake aliwaoa kwa kutarget baba zao, kwamba huyu baba yake ni sayyidu qaumihi, nikimuoa huyu maana yake yule mzee atakuwa mkwe wangu, pamoja na kuwa dini zetu tofauti, lakini atanistahi kwa ule ukwe, na itakuwa rahisi mimi kumuingia na kumfikishia dawa, na huenda akaslimu, bali huenda kabla lote litaslimu. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi pia min ahli siyari wa tarikh, katika mambo ambayo Bwana Mtume alimfanya aowe wake wengi ni siasa pia ya dawa, ni target ya nini? Ya kidawa, kwamba mimi nikioa kwenye kabila fulani, wale si watakuwa rafiki zangu, nitakuwa na amani, lakini pia kunisikiliza ni rahisi. Ndio maana ukiangalia wake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mama zetu, unajiuliza mbona kaoa watu wazima, watu wazima tu, kuna nini? Kwa sababu kadogo kadogo kilikuwa ni kamoja tu, Aisha radhiallahu anha, alayhi kadhalika. Wengine wote wakuukuu wameachika, wamefiwa na waume zao, wote waliobaki kina Ummu Salama, sijui kina nani, watu wazima, na wote hao hawajamzalia pia zaidi ya Bi Khadija na yule Maria, lakini kaoa. Sasa mtu ambaye kweli alioa kwa matamanio ataoa wanawake ambao wameachika? Hapana. Kama mtu ni matamanio ataoa wasichana wale wa makamo, ataoa wari, lakini mwari alikuwa ni mmoja tu, Bi Aisha radhiallahu anha. Wengine wote walikuwa wanawake watu wazima. It means kulikuwa na vitu kupitia hizo ndoa. Wanasema katika upande wa dini Bwana Mtume alikuwa na malengo, lakini upande wa utawala pia alikuwa na malengo, upande wa siasa alikuwa na malengo, na hii sio majali ya kutaja mambo yote hayo. Ashahid Abdullah ibn Salam, kwa kuwa yeye alikuwa ni kiongozi, kusilimu kwake ilikuwa ni sababu ya wengine pia katika Mayahudi kusilimu. Nakumbuka habari moja, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa kwenye vita, ikafika wakati jua kali, watu wakatafuta sehemu ambayo kuna vijimitimiti wakajipumzisha. Bwana Mtume akapumzika peke yake kwa sababu miti ilikuwa michache. Masahaba waliona kivuli wakaona hapa panamfaa Mtume, wao wakatawanyika huko. Kwa bahati Mtume akajipumzisha pale, ka usingizi kakamchukua. Akaja bwana mmoja katika makafiri, akaona hii ndiyo fursa ya kummaliza Mtume, na kwa bahati wanasema huyu bwana alikuwa ana nafasi katika kabila lake. Akachukua panga akamwamsha Mtume na panga hivi. Mtume kashtuka, anaona mtu ana panga mbele yake, panga limetolewa kabisa, kipande cha panga.
Akamwambia, ya Muhammad, man yamna'uka minni, tuko mimi na wewe hapa tu. Sasa hapa lete jeuri yako, nani atakulinda hapa? Sinaweza kukumaliza. Man yamna'uka minni ya Muhammad? Faqala alayhi salatu wassalam, Allah. Atakayenizuia na shari zako ni Allah. Yule kafiri aliposikia tu jina Allah akaanza kutetemeka mpaka panga likamdondoka. Bwana Mtume akalichukua yeye, na yeye akawa mdogo tena kama Piriton. Bwana Mtume akamuuliza, na wewe man yamna'uka minni, nani atakulinda sasa nikitaka kukata kichwa chako, nani atakulinda? Akamwambia hamna, kwa sababu mimi simwamini huyo Mungu wako, hakuna atakayenizuia, itokee tu umenihurumia wewe mwenyewe, na nakuomba unihurumie. Bwana Mtume akamwambia silimu basi ili nikuhurumie. Akamwambia kweli kusilimu kwa sasa siko tayari, lakini naomba tu unihurumie kibinadamu na kiungwana. Bwana Mtume akamwambia nenda, lakini nipe ahadi ya kutokuniudhi siku nyingine. Akamwambia ahadi hiyo nakupa. Hakuamini yule bwana alipoachwa, akaambiwa nenda. Hakuamini mpaka anakwenda kwa watu wake, anambia jamani, leo limetokea jambo la ajabu kwa Muhammad. Akawa anaanza kumsifia Muhammad, nimeponea chupuchupu, ingekuwa mtu mwingine angenimaliza kweli, Muhammad mtu mzuri. Kwa hiyo akawa anafanya dawa bila yeye mwenyewe kujua. Kuna mbedui mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ni kama vile amekuja kuwakilisha mabedui wenzake. Akamwambia, ya Muhammad, a'tini min mali llahi alladhi a'tak, nipe katika mali uliyopewa na Mungu, so mali yako na familia yako. Kamshika kabisa matai hivi, na yeye mwenyewe sio Muislamu, kamshika matai mpaka maswahaba wakataka kuja juu kwamba inakuwaje mtume anafanywa hivi. Bwana Mtume akasema mwacheni, mwacheni, mwacheni. Niache bwana, akamwacha. Watakaje? Nataka unipe mali. Wataka nini wewe? Nataka mbuzi. Akasema mpeni mbuzi 100. Mbuzi 100. Mbuzi 100 jamani, si habari nyingine. Kweli bwana akapewa mbuzi wake, akaanza kuwaswaga, akafurahi kweli kweli, yani anarudi kijijini anashangilia. Tena alimwamini Muhammad, lakini akaenda kufanya dawa, anawaambia watu wake, ayuha nas aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, jamani silimuni, Muhammad akitoa chake huyo anatoa utoaji wa mtu ambaye haogopi ufakiri. Mbuzi 100 huku ndio sehemu pa kwenda huku. Kwa mara ya kwanza tu mbuzi 100, haya ndio maisha. Kwa hiyo dawa ikawa inafanyika. Kwa hiyo bwana Mtume alikuwa na target. Alikuwa na nini? Na target katika da'wa, na Allah alimpa taufiki sehemu nyingi. Naona katika dua ambazo alikuwa anaomba, Allahumma aiza al-islam bi ahadi al-umaraini, ewe Allah upe nguvu Uislamu kwa kuslimu mmoja katika Umar wawili. Kwa hiyo alikuwa anaangalia wale watu ambao ni vinara na alikuwa anawafikiria sana. Yeye anaamini nikiwapata hawa basi mambo yatakuwa mepesi. Sio kwamba wengine alikuwa anawapuuza, hapana. Da'wa ilikuwa inafanyika kwa wote, lakini katika falsafa za da'wa na hikma za da'wa, unapoingia sehemu ni kuangalia wale ambao ni vinara, unaanza nao kwenye da'wa. Haina maana unawapuuza hawa chini, lakini lengo ni nini? Nikimpata huyu atanifanyia kazi kubwa huku chini. Ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam uliotoka nje ya mji wa Makka aliyoutuma yeye mwenyewe ilikuwa ni barua alizowatumia wafalme wa Kiajemi. Wafalme sio watu wa kawaida, aliwatumia wafalme kina Hirakl, kina Kisra, kina Kaisar, sijui kina nani, aliwatumia barua anawalingania tu katika Uislamu kwamba jamani, slimuni mtasalimika, hakuna dini ya sawa zaidi ya dini ya Uislamu. Na ujumbe huo ulifika mpaka kwa An-Najashi. Kwa nini amewatarget hawa? Kwa sababu mfalme akislimu yuko atakayebaki? Hayupo. Tangu zama hizo mpaka zama hizi, ukienda katika jamii ambazo zinaongozwa bado kichifuchifu, ukibahatika kumpata huyu chifu wa Kiislamu, hao wengine wote wanafuata automatic. Yani Malaysia wanasema wa Malaysia wote ni Waislamu wote. Pale kuna jamii tatu, wenyeji hao, kuna Wachina, kuna na Wahindi. Kwa hiyo wanasema wenyeji wa pale wote ni Waislamu. Tuliulizia ilikuwaje ikawa wote Waislamu? Wakasema kwa sababu hii nchi ilikuwa inaongozwa kifalme na mpaka sasa wanaye mfalme wao. Pamoja na kuwa kuna rais, kuna waziri mkuu, lakini kuna huyo mwingine ndiye ambaye anapitisha kwamba huyu rais, yeye asema basi huyu atakuwa rais kweli, huyu ndo waziri mkuu, basi huyu ndo waziri mkuu, bado ana nafasi. Kwa hiyo anasema aliposlimu huyo chifu wao na mfalme wao wa zama hizo wote wakaslimu, ikawa ni kazi sahali.
Kwa hiyo hii ni kauli ya pili kwamba katika waliokusudiwa kwenye aya hii ni Abdullah ibn Salam pamoja na wale walioslimu wakati huo. Waqala akharun, na wengine wakasema bal uniya bidhalika muslimatu ahli alkitab, bali wanaokusudiwa ni Waislamu wote wote walioslimu katika ahli alkitab, kina Najashi na kaumu zake na Abdullah ibn Salam na wafuasi wake na wengine wote ambao asili yao ilikuwa ni ahlul kitab. Qala Abbad ibn Mansur, sa'altu al-Hasan al-Basri an qawli Allah ta'ala wa inna min ahli al-kitabi laman yu'minu billahi. Anasema Abbad ibn Mansur, nilimuuliza mwanachuoni al-Hasan al-Basri Allah mrahamu kuhusiana na aya hii, wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billah, kina nani wanaokusudiwa? Qal, akasema al-Hasan al-Basri, hum ahlul kitab, wanaokusudiwa hapa ndio hao hao ahlul kitab, wale waliopewa kitabu katika Mayahudi na Manasara, alladhina kanu qabla Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale ambao walikuwepo kabla ya Mtume Muhammad, lakini alipokuja Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fattabauhu, walimfuata, waarafu alislam, na wakaukiri wakaukubali Uislamu. Qala Abu Ja'far, wa aula hadhihi alaqwal bitawili alaya, na kauli nzuri ambayo tunaweza kuitumia kufasiri aya hii ili asitoke yoyote kwamba maana wa inna min ahli alkitabi, maana ya aya hii ahli alkitabi jami'an, ni wote wale waliopewa kitabu, Mayahudi pamoja na Manasara. Limadha? Qala falam yukhassis minhum an-nasara duna al-yahud wala al-yahuda duna an-nasara, kwa sababu Allah hajahusisha hapa kwamba habari hii inawahusu ahlul kitab katika Mayahudi au inawahusu ahlul kitab katika Manasara. Wa inma akhbara anna min ahli alkitabi man yu'minu billah. Kikubwa tulichoelezwa na Allah hapa ni kwamba wapo katika wale waliopewa kitabu wanaomwamini Allah, wa kila alfariqaini, na makundi yote hayo mawili, yani Mayahudi na Manasara, min ahli alkitab, ni katika ahlul kitab. Kwa hiyo wasifu huu unawakusanya wote, na hawa tuliowataja kina Abdullah ibn Salam na kina Ashama yani An-Najashi Malik al-Habasha ni mfano tu katika hilo kundi kubwa linalomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna min ahli alkitabi, na hakika lipo kundi katika wale waliopewa kitabu, laman yu'minu billah, ambao wanamuamini Allah. Sifa yao ya kwanza wanamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuishia hapo. Sifa yao ya pili, wama unzila ilaikum, lakini vile vile wanaamini kile kilichoteremshwa juu yenu, kwa maana Al-Qur'an. Wama unzila ilaihim, hawakuishia hapo, vile vile wanaamini kile kilichoteremshwa kwao wao, ambapo kama ni Mayahudi ni Taurat na kama ni Manasara Al-Injil. Hizi ni sifa tatu muhimu, ijapokuwa kuna nyingine zinakuja baada ya hizi ambazo Allah kawasifia hao ahlul kitab. Ya kwanza ni kumwamini Allah, na imani hii ya kumwamini Allah walikuwa wanamwamini kabla ya kuteremshwa kwa Qur'an, kwa maelekezo yaliyopo ndani ya vitabu vyao At-Taurat wal-Injil. Lakini ilipoteremshwa Qur'an wakahama kutoka kwenye ile imani ya awali, wakahamia katika kuiamini Qur'an. Wama unzila ilaihim, lakini kabla ya hapo walikuwa wanaamini yale walioteremshiwa wao. Kundi hili la ahlul kitab min alyahudi wan nasara ni wale ambao wakati wana vitabu vyao walishikamana na mafundisho ya hivyo vitabu. Wa Taurat wakashikamana na Taurat, wa Injil wakashikamana na Injil. Lakini baada ya kuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kubaini kwamba huyu ndiye yule ambaye tumebashiriwa ndani ya Taurat na tumebashiriwa ndani ya Injil, huyu ndiye yule ambaye wasifu wake na habari zake zipo ndani ya Taurat na zipo ndani ya Injil, ikawa ni sababu ya kumwamini huyo mtume na kuamini kitabu ambacho ameteremshiwa. Kwa hiyo hawa wamekusanya imani mbili ambazo zote zilikuwa sahihi, lakini hii moja usahihi wake ulimalizika baada ya kuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kabla ya hapo ilikuwa ni sahihi 100% kabla ya maandiko kupindishwa.
Hawa Allah anawasifia na kweli wanastahiki sifa. Wale ambao kabla ya Uislamu, kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walikuwa ni Mayahudi walioshikamana na Uyahudi kwa mujibu wa maandiko, au walikuwa Manasara walioshikamana na Unasara kwa mujibu wa maandiko. Allah subhanahu wa ta'ala hawa anawasifia, na kwenye malipo yao vile vile atawalipa malipo maradufu. Tumalizie sifa aliyowasifia ya nne, alafu tuje kuzikusanya hizi kwa mukhtasar. Watu hawa katika sifa zao khashiina lillah, hawana kibri, hawana jeuri, hawajioni, hawajitutumui, wananyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sifa nyingine pia, la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawaziuzi aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa thamani duni, kwa maana la yuharifuna kutubahum, hawajapindisha maandiko yaliyomo ndani ya vitabu vyao, wala yaktumuna sifata Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala hawajazificha sifa zilizomo ndani ya vitabu vyao za Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, liajli riyasati, eti tu kwa ajili ya uongozi, walmaakalati, na kwa ajili tu ya maslahi ya matumbo yao, kafi'li ghairihim min ru'asai lyahud, kama walivyofanya wengine katika viongozi wa Mayahudi. Qala al-Imam Sa'di, anasema al-Imam Sa'di, wa haulai, na hawa waliosifiwa kwa sifa hizi, hususan hii sifa ya mwisho, la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, anasema wa haulai ahlul kitab au wa haulai hum ahlul kitabi wal ilmi ala al-haqiqa, na hawa wenye sifa hizi ndio ahlul kitab na ndio wasomi wa ahlul kitab katika uhalisia hasa, kwa sababu wasomi siku zote Allah anawasifia kwamba wanamjua Allah, wanamtambua Allah, wanamuogopa Allah. Qala wa min tamami khashiyatihim lillahi, nasema Imam Saadi, na katika ukamilifu wao wa kumwogopa Allah, Allah anawasifia katika sifa hii, annahum la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawaziuzi, hawazifanyii biashara aya za Allah kwa thamani duni. Fala yuqaddimuna ad-dunya ala ad-dini, hawaitangulizi dunia wakiichelewesha dini, kama faala ahlul inhiraf, kama walivyofanya lile kundi jingine waliopinda, alladhina yaktumuna ma anzala Allah, ambao walikuwa wanaficha sifa za Mtume Muhammad zilizomo ndani ya vitabu vyao, wayashtaruna bihi thamanan qalila, na walikuwa tayari kuyafanyia biashara maandiko walionayo kwa thamani duni. Wa amma haulai, ama kundi hili lililotajwa hapa kwa sifa hizi, faarafu al-amra ala al-haqiqa, walikuwa wanayajua mambo katika uhalisia wake, kwamba sisi jamani, ndani ya vitabu vyetu kuna habari za Muhammad, madamu Muhammad mwenyewe ndiyo huyu, sisi tunamwamini na tunataka nyinyi vile vile muamini, kwa sababu ndiyo maelekezo yaliyomo ndani ya hivyo vitabu. Waalimu anna min a'dhami al-khusran, lakini hili kundi la hawa waliosifiwa walitambua kwamba katika hasara kubwa aridha biduni ani dini, ni kuridhia thamani duni za dunia kwa gharama ya dini. Kwa hiyo wao hawakutaka kubaki katika lile kundi lililong'ang'ania kwamba sisi hapana, hatumkubali Muhammad. Wao walisoma Taurati vizuri, wakaielewa vizuri, alipokuja Mtume Muhammad wakamwamini. Na siku zote ahlul ilm wao wanaangalia haki imetoka wapi, haki imetoka kwa nani, haijalishi thamani yake ni ipi, hadhi yake ni ipi, nafasi yake ni ipi, maadamu tu amekuja na haki wanamfuata, na wana hirsi ya kuifuata haki itoke haki hiyo itakapotoka, haijalishi aliyesema hiyo haki ni mkubwa ni mdogo, madamu tu ni haki wanaifuata. Qala al-Imam al-Harari, waqad wasafahum Allah ta'ala bisifatin, Allah amewasifu hili kundi la Mayahudi kwa sifa ambazo zote zinastahiki sharaf na zinastahiki cheo na zinaonyesha kwamba hili kundi ni kundi maalum, linastahiki kusifiwa sifa maalum. Sifa gani? Alula, anasema sifa ya kwanza ambayo Allah kawasifia, al-imanu billahi imanan la tashubuhu nazaatu shirk wala yufariquhu al-id'anu al-ba'ithu ala al-amal. Sifa ya kwanza ni iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani ambayo haina chembe za ushirikina, imani ambayo iliwafanya wawe tayari kufanya chochote ambacho wataelekezwa. Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billah. Kwa hiyo hili kundi sifa yao ya kwanza ni al-imanu billah. Anasema athania, sifa ya pili ambayo Allah kawasifia, al-imanu bima unzila ila almu'minin, Ni kuamini yale walioteremshiwa waumini. Wa huwa ma auhahu Allahu ta'ala ila nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hapa kinachokusudiwa ni Al-Quran, wahi wa Allah kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wama unzila ilaykum, na wanaamini kile mlichoteremshiwa. Athalitha, sifa ya tatu, alimanu bima unzila ilayhim, wanaamini kile walichoteremshiwa wao. Qala wa huwa ma auhahu Allah ta'ala ila anbiyaihim, walmuradu bihi, na kinachokusudiwa hapa ni yale yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wao Mayahudi, at-Tauratu wal-Injil. Huna waqfa. Sisi pia katika ukamilifu wa imani yetu ni lazima tuamini vitabu vilivyotangulia, alaysa kadhalika? Hawa walikuwa katika imani hiyo kwa ukamilifu, lakini baada ya kuingia katika imani ya Qur'an tunafanana nao katika kuiamini Taurati na Injili. Tunaamini kwamba min arkanul iman al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Sisi tunaamini Taurat na tunaamini Injili, lakini at-Taurat wal-Injil wa kullu al-kutub as-sabiqa nu'minu biha ijmalan, ama Qur'an nu'minu bihi tafsila. Kwa maana gani? Taurat, Injil, Zabur na vitabu vingine ambavyo hatuvijui kwa majina, tunaamini kwa mukhtasari kwamba hivi ni vitabu vya Allah alivyoviteremsha kwa mitume wake. Imani yetu inakomea hapo. Lakini tukienda mbele zaidi, tunaamini kwamba baadhi ya hivyo vitabu vimeharibiwa na kupindishwa na baadhi ya wasomi waharibifu waliopewa dhima ya kulinda vitabu hivyo. Hii ndio kuamini vitabu vilivyotangulia ijmalan kwa mukhtasari. Lakini Qur'ani nu'minu bihi tafsila, Qur'an tunaiamini kwa makundufu na mapana, kwa maana tunaamini Qur'an ni kitabu cha Allah alichoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini tukitoka hatua hiyo, yaliyomo ndani ya Qur'ani yanatuhusu, yaliyoamrishwa tuyafanye, yaliyokatazwa tuyaache. Vitabu vilivyopita kwenye nukta hii hatumo, kwamba yaliyoamrishwa kule tuyafanye, yaliyokatazwa tuyaache. Hapana, hayatuhusu hayo, sawa sawa. Lakini yanayotuhusu ni yale yaliyomo ndani ya Qur'an. Ijapokuwa kuna baadhi ya vitu vinaoana, vinafanana, vimo ndani ya Qur'an na vimo ndani ya vitabu vilivyotangulia. Hivi vitu wakati tunavifanya kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa Qur'an, hata kama vipo ndani ya vitabu vilivyotangulia, basi imetokea tu muwafaka, imetokea tu muwafaka. Ndio maana tunaambiwa yaliyomo ndani ya vitabu vilivyotangulia yako sehemu tatu. Sehemu ya kwanza yanapingana kabisa na vitabu vyetu, hayo tunaachana nayo, tunafuata kwenye vitabu vyetu. Sehemu ya pili yanaafikiana na yale yaliyopo kwenye kitabu chetu Al-Qur'an. Haya tunaweza tukasema tunayafanyia kazi kwa asli ya kuwa tunaifanyia kazi Qur'an, sawa sawa. Kama kuna maandiko ndani ya Taurat na ndani ya Injili yanafanana na yale yaliyopo ndani ya Qur'an, si vibaya mtu akisema kwamba tunayafanyia kazi maandiko hayo, lakini asli ya kuwafanyia kazi maandiko hayo ni maandiko yaliyomo ndani ya Qur'an. Kwa hiyo imetokana tu ama imetokea kwamba maandiko yale yanafanana na maandiko yaliyomo ndani ya Qur'an, ikaonekana tunayafanyia kazi yale pia, lakini asli ni haya yaliyopo ndani ya Qur'an. Sehemu ya tatu ni yale maandiko ambayo hayafanani na yaliyopo ndani ya Qur'an wala hayapingani na yaliyopo ndani ya Qur'an, yani yapo kule na huku kwetu yamenyamaziwa, yani hatujui yale ni sahihi au sio sahihi. Wanasema hayo tunayaacha kama yalivyo, hatuyaamini wala hatuyapingi. Ndio maana Bwana Mtume anasema kuhusiana na Mayahudi, la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwakadhibishe wala msiwasadikishe. Katika yapi? Katika yale ambayo ni fungu hili la tatu kwa mujibu wa maelezo tuliyoyatoa. Lakini kuna maelekezo mengine pia anasema hadithu an bani Israila wala haraj, elezeeni yale ambayo mmeyatoa kutoka kwa Bani Israili wala hakuna ubaya. Haya ni yale ambayo yanaafikiana na yale yaliyopo katika maandiko yetu. Watu wa usul kuna swali wanaliuliza, shar'u man qablana shar'u lana, je, sheria ya wale waliopewa kabla yetu inaweza ikawa sheria yetu? Jibu lake ni kwenye haya mambo matatu tuliyo yaelezea. Kwa hiyo shahid, sifa yao ya tatu, wama unzila ilayhim, wanaamini yale walioteremshiwa kwa maana hiyo ijmalan, na wanaiamini Qur'ani tafsilan. Arabi'a, sifa ya nne, alkhushu'.
Allah amewasifu hawa watu kwamba khashiina lillah, ni wanyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na al-khushu' ni thamaratul imani sahih, ni matunda ya imani iliyokuwa sahihi, kwa sababu al-khushu' ni athari, ni matunda ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni amali ya moyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanamuogopa Allah, haki ya kumwogopa ni waja wake ambao ni wasomi wanaomtambua Allah. Kwa hiyo al-khashya inakuja baada ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya khashya inakuja al-khushu'. Alkhamisa, sifa ya tano, adamu ishtirai shay'in min mata'i dunya biayati llah. Hawakuwa tayari watu hawa pia kuyauza maandiko yao kwa thamani duni ya dunia. Anasema wa hadha atharun lima qablahu, na hii ni athari ya kile kilichotangulia ambacho ni kumwamini Allah pamoja na kuwa na khushu'. Kwa hiyo hizi ni sifa nne ambazo Allah kawasifia hawa watu, na sifa zote ni dini: alimanu billah, alimanu bilquran, alimanu bikutubihim, alkhushu'u lillah, adamu ishtirai ayati llahi bithamani alqalil. Sifa tano hizi ambazo ni sifa muhimu. Wewe pia Muislamu unatakiwa uwe nazo, kwa maana umwamini Allah ni sifa muhimu hii, uiamini Qur'an tafsilan, uamini pia vitabu vilivyotangulia, na ni moja katika nguzo za iman ijmalan, kuamini kwamba hivi ni vitabu vya Allah alivyoteremsha kwa mitume wa Allah, lakini pia vilikuja kuchafuliwa na wanachuoni wabaya. Lakini pia unatakiwa kuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa ya tano pia inakuhusu usiwe tayari kuiuza Qur'ani kwa thamani duni ya dunia. Na katika maana ya kuiuza Qur'an ni kubadilisha maandiko, kuyatumia maandiko ya Qur'ani katika matumizi yasiyokuwa sahihi. Tu unachokitafuta ni maslahi na manufaa ya kidunia. Usiwe tayari pia kufanya hivyo. Hawa ambao wana sifa hizi nzuri, malipo yao ni yapi? Qala Allahu ta'ala, ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim, ay haulai alladhina yu'minuna billah wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila lahum ajruhum 'inda rabbihim. Hawa wenye sifa hizi tano, lahum iwadu a'malihim allati amiluha wa thawabu ta'atihim rabbihim fima ata'uhu fihi, watakuwa na malipo mbadala juu ya matendo walioyatenda katika hii dunia, na Allah atawapa thawabu juu ya utiifu walioonyesha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala thawabu hizo akasema inda rabbihim, wametunziwa malipo hayo mbele ya Mola wao, watayapata siku ya Kiyama kwa ukamilifu wao. Lahum ajruhum inda rabbihim, watakuwa na malipo yaliyokamilika mbele ya Mola wao. Hii inda rabbihim kama tulivyoeleza jana inaonyesha kwamba malipo hayo ni malipo adhim, kwa sababu yanatoka kwa yule ambaye ni adhim. Na katika yale yanayoonyesha ukubwa wa malipo watakayopewa hawa watu ni yale yaliyokuja katika Sahihi Muslim, maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi inayosimuliwa na Abu Musa radhiyallahu anhu, wal hadithu fi al-Bukhari wa Muslim, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume amesema, thalathatun, kuna watu wa aina tatu, yutauna ajrahum marrataini, watalipwa malipo yao mara mbili mbili. Kuna watu wa aina tatu malipo yao watalipwa mara mbili mbili. Katika hao Bwana Mtume akasema, rajulun min ahli alkitabi, wa kwanza katika wale ambao watalipwa mara mbili ni mtu katika wale waliopewa kitabu, min alyahudi wan nasara, amana binabiyihi, ambaye alimwamini mtume wake wa zama hizo, kama ni Musa au Isa, wa adraka an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini akapata bakhti ya kumdiriki Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, faamana bihi wattaba'ahu wa saddaqahu falahu ajran. Alipomdiriki Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alimwamini akamfuata akamsadikisha, huyu anapewa malipo mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza ile imani yake aliyemwamini mtume wake huyo, kama ni Musa au Isa. Malipo ya pili ni yale ya kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hadha huwa al-ma'na al-murad fi qawlihi ta'ala alladhina atainahum al-kitaba min qablihi hum bihi yu'minun.
Wa idha yutla alayhim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru. Allah ameeleza haya wazi katika aya nyingine kwamba ahlul kitab walioamini vitabu vyao kisha wakaja kumwamini Mtume Muhammad wanapata ujira mara mbili. Katika Suratul Qasas aya nambari 52 na 53 Allah anasema alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, wale tuliowapa kitabu kabla ya Mtume Muhammad wanamwamini Mtume Muhammad alayhi salam. Wa idha yutla alayhim, na wanaposomewa Qur'an, qalu amanna bihi, wanasema tunaiamini hiyo Qur'an. Kwa hiyo wanatoka kwenye imani yao ya Taurat na Injil wanakuja katika imani ya nini? Ya Qur'an. Na wanasema innahu alhaqqu min rabbina, hakika hii ni haki itokayo kwa Mola wetu. Inna kunna min qablihi muslimin, kabla ya hapo sisi tulikuwa ni Waislamu, sababu tulikuwa ni wafuasi wa Isa, tulikuwa ni wafuasi wa Musa, na wafuasi wa mitume wa Allah ni Waislamu. Waislamu si wafuasi tu wa Mtume Muhammad alayhi salam, la, wafuasi wa mitume wote ni Waislamu. Inawezekana tu hili jina Uislamu katika lugha yao wanaliita kwa namna nyingine, lakini ukilikonvert linasoma alislam. Wazi eh? Hata kama wataitwa an-nasara, ukikonvert an-nasara ukileta huku maana yake almuslimuna. Inna kunna min qablihi muslimin, kabla ya kumwamini Muhammad sisi tulikuwa Waislamu, kwa maana tulikuwa wafuasi wa Isa au tulikuwa wafuasi wa Musa, na wafuasi wa mitume hao nao pia ni Waislamu. Allah anasema ulaika, hao ahlul kitab watakaokuwa wameamini huku wakaamini na huku, yutauna ajrahum marrataini bima sabaru, watapewa malipo yao mara mbili kwa ile subra waliokuwa nayo, subra ya imani hii na subra pia ya imani hii, kwa sababu vipengele vya sheria vinatofautiana, ijapokuwa misingi ya imani haitofautiani. Mitume wote dini yao ni moja. Dini gani? Ya Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam. Inda Allahi alislam kwa Mtume Muhammad na kwa mitume wengine pia. Kwa hiyo Uislamu hajauanza Mtume Muhammad alayhi salam. Uislamu hajauanza Mtume Muhammad. Mitume wote waliotangulia dini yao ilikuwa ni dini ya Uislamu. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, al-anbiya ikhwatul illat, manabii ni wana baba au wana mama, wanaitwa wana baba. Abuhum wahid, baba yao ni mmoja, kwa maana misingi ya dini yao ni moja, wote dini yao ni ya Uislamu. Vipengele tu vya sheria ndiyo vimeachana, lakini asili ya dini yote ni dini moja. Kwa hiyo hawa katika ukubwa wa malipo ambayo watalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hayo malipo mara mbili. Lakini sasa ikiwa bwana mtume wamemdiriki na hawajamuamini, hamna malipo, bali ni moto. Yale ya kwanza wanakosa na haya ya pili pia wanakosa, kwa sababu baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuna tena dini iliyobaki kuwa sahihi, hakuna maandiko yaliyobaki kuwa sahihi yanayotakiwa kuendelea kufuatwa kwa muda huo. Wote wenye maandiko yao walitakiwa kuhamia kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hapo dini zao zinakuwa tayari zimeshafutwa, hata kama zilikuwa sahihi before huko nyuma, lakini baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hizo dini zinakuwa zimefutwa, sio halali tena, zinakuwa ni batili. Watu wanatakiwa wafuate yale yaliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio maana kama mtakumbuka vizuri, Bwana Mtume Muhammad alayhi salam alimwambia Umar ibn al-Khattab, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, lau Musa mwenyewe huyo mwenye Taurati ingekuwa yuko hai, wachilia hawa wafuasi, huyo mwenye Taurati mwenyewe lau ingelikuwa yuko hai asingekuwa na namna zaidi ya kunifuata mimi. Nabiyullahi Isa alayhi salam atakapoteremka akhiru zamani atafuata al-Quran na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, pamoja na kuwa yeye alipewa Injili na alikuwa na maandiko yake mwenyewe, sunna zake zilikuwepo, lakini akija akhiru zaman amekuja katika zama za Mtume Muhammad. Kwa hiyo atafuata Quran, atafuata maelekezo na sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, kundi hilo la Mayahudi lenye sifa hizo tano watapata malipo yao maradufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni mwepesi na ni wa haraka wa kuhisabu.
Wa sur'atu hisabihi ta'ala dhikruhu, na katika uwepesi wa hisabu yake atakayoifanya, annahu la yakhfa alayhi shay'un min a'malihim qabla an ya'maluha wa ba'dama amiluha. Allah hakuna kinachofichika katika matendo yetu, si kabla ya kufanya wala baada ya kufanya. Hahitaji kutafiti sana akafanyaje, yote anayajua. Fala hajata bihi ila ihsa'i adadi dhalik fayaqa'u fi al-ihsa'i ibta. Kwa hiyo Allah hana haja yeye ya kuhesabu moja moja ili achelewe, kwa sababu kwake hakuna geni, yote anayajua, yote anayajua. Kwa hiyo hatochelewa, sababu kila kitu kiko katika mafaili, kila kitu kimetunzwa, kila kitu kimehifadhiwa. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni mwepesi wa hisabu, kwa maana sari'un liisali al-ajri al-maw'udi ilayhim min ghairi hajati ta'ammulin. Ikiwa Allah ni mwepesi wa hisabu, maana yake pia malipo siku hiyo kwa waja yatafika haraka, hayatochelewa. Sababu kama hisabu itaenda haraka, maana yake vile vile malipo yatakuwa ni haraka. Likaunihi aliman bijami'i al-ashiya, kwa kuwa Allah ni mjuzi wa kila kitu. Fayamalu ma likulli wahidin, fayalamu ma likulli wahidin min athawabi wal-iqab, yeye anajua kila mmoja stahiki yake ni ipi. Fahuwa yuhasibu an-nasa jami'ahum fi waqtin qasir, atawafanyia waja wake wote hisabu katika muda ambao ni muda mfupi. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni wa haraka mno wa kufanya hisabu. Haya yamekuja ili atuondolee dhana na maswali ambayo tunaweza tukajiuliza. Allah hapa ametaja malipo ya waja wema na malipo mazuri, hilo kundi la Mayahudi ambalo limemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amewaahidi kwamba wana malipo yao mbele ya Allah, lakini mtu anaweza akafikiria hii siku ya kiyama kweli tutalipwa, lakini tutachelewa sana kwa sababu ni siku ndefu hii. Alaysa kadhalika? Siku ndefu. Siku ya kiyama ni sawa na miaka mingapi? Ha? 50,000 sana, 50,000. 50, hiyo miaka 1000 ni zile siku za kawaida. Baada ya hapo, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, hii siku nyingine za kawaida, lakini siku ya kiyama 50,000 sana, miaka 50,000. Siku ya kiyama urefu wake ni sawa na miaka 50,000. Sasa ukifikiria hivyo, kweli nimeahidiwa pepo, Allah anijalie niingie peponi, lakini kisimamo hiki cha muda mrefu namna hii, si nitachelewa sana jamani, kipindi kirefu hiki. Allah anasema inna Allaha sari'ul hisab. Kweli siku ndefu, lakini Allah hisabu yake ni haraka mno, wala hutochelewa kupata malipo yako. Hivyo basi usijali. Aya inaendelea kukufariji, Allah inaendelea kukuondolea hali ya kukata tamaa. Inna Allaha sari'ul hisab. Na tumeeleza kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba siku ya kiyama urefu wake wote huu tunaoelezewa, huu urefu utakuwa kwa wale ambao si Waislamu, lakini kwa yule ambaye ni Muislamu mu'min, hii siku ataiona fupi kama kipindi cha swala. Siku ataiona fupi. Kwa hiyo wewe wala usiwe na mawazo, kikubwa tu muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuingize peponi. Ikifika hiyo siku wala hutochelewa kuingia peponi. Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi, na hakika wapo katika wale waliopewa kitabu wanaomwamini Allah, wama unzila ilaikum, na wanaamini kile mlichoteremshiwa nyinyi Waislamu, kwa maana Alquran, wama unzila ilaihim, na wanaamini Taurat na Injil, vitabu walivyoteremshiwa wao. Khashiina lillahi, hawa ni wanyenyekevu kwa ajili ya Allah. La yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawaziuzi aya za Allah kwa thamani duni, kwa kuzibadilisha, kwa kuzipindisha, kwa kuzitumia katika matumizi yasiyokuwa sahihi. Ulaika, watu wenye sifa hizi zilizotajwa, lahum ajruhum inda rabbihim, wanayo malipo yao kamilifu mbele ya Mola wao mlezi. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni wa haraka wa kuhesabu, ni wa haraka katika kuhesabu, ni wa haraka wa hisabu, ni mwepesi wa hisabu. Kwa maana pia malipo aliyoahidi waja wake atawalipa haraka pasi na kuwachelewesha. Hadha wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.